Book. Ndio ujue mimi Mungu ananitumianga Kenya.
Walimaliza Gaddafi.
Ndio hii. Yule Magufuli, sikuwa kwa siasa. Nilisema Magufuli kulingana na ile kazi Magufuli anafanyia Tanzania, hawezi maliza tamu. Alimaliza. Wazungu wanaona kila wakati tuwalambe matako.
Yawa.
Huyu president wa Tanzania alikataa corona hakuna, na akamendini Tanzania na ujenzi. Ndio huyo akanyongwa. Adamu Traore, Ibrahim Traore mwenye wanaandama kuua. Mr. Speaker, ni jambo la aibu ati huyu mtu kama yule Omar Gaddafi wa Guinea, Namibia, Libya, alikuwa ameweka kila mtu mshahara, uwe na kazi usiwe na kazi, ukizaa mtoto 100,000 kwa kaunti. Hapa Kenya ukizaa mtoto unaenda kununua mtoto hospitali 10,000.
Hiyo mahali
Na huyu kijana ameingia kwa uongozi saa hii ameanza kujenga manyumba affordable house bila kukata mfanyakazi mshahara. Hapa Kenya unaambiwa unakatwa 4,000 na kuingia kwa hiyo nyumba unatoa 80,000 deposit. Hiyo ni maisha ya Kenya na hutapata.
na nyumba yenyewe uzioni.
Kenya wanakuambia enda hospitali, ukienda kukojoa kwa choo unakuta kondomu 400 imepangwa kwa dirisha ya macho.
Yawa.
Uchukue kondomu free, hakuna dawa. Hiyo ni maisha ya Kenya. Kwa hospitali kondomu zimejaa na hakuna dawa. Angalia yule gavana wangu wa Kakamega. Ukitaka kujua kuna watu wajinga hii Kenya na ni wasomi, Gavana Barasa anasema anataka kuweka bullfight ya mang'ombe Kakamega County. Kwa kila hii paia anaweka home and away, na ng'ombe yako ikishinda anawapea 200,000, na kwa hospitali hakuna Panadol, condom zimejaa.
Yawa.
Huyo ndio kiongozi. Mimi Mr. Speaker, wakiguza Adam, wakiguza Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso, wameniguza sehemu nyeti.
Traore. Traore. Wamegusa